Tuagane na elimu mtazamaji, tuangazie masuala yanayofungamana na usalama ambapo maafisa wa polisi katika eneo bunge la Bomachoge Borabu, kaunti ya Kisii wanachunguza kisa ambapo mwanamke mmoja alijitoa uhai. Tabitha Oyaro mwenye umri wa miaka 22 yasemekana alijirusha kisimani nyumbani kwao katika kijiji cha Nyamiobo na kuaga dunia.
Kaimu wa Chifu Charles Mainga akisimulia kisa cha mwanamke anayedaiwa kujitoa uhai baada ya kujaribu kujiua mara kadhaa.
Tangu asubuhi walikuwa kazini na mzazi mama yake, na akamwacha mama yake akarudi nyumbani akimwambia anakuja kula chakula. Sasa hapo ndio akaamua kujipeleka kwa kisima akajirusha.
Aliwashauri vijana wanaokabiliwa na hali ngumu ya maisha kutafuta ushauri na saha.
Tafadhali walete waongee shida zao mapema, ama sisi kama administration wanaweza kuja kwetu wanatueleza shida zao, tunajaribu kuwasaidia mapema badala ya kuamua kujitia kitanzi ama kujiua.
Mainga aliwahimiza wazazi kutangamana na watoto wao kila mara kwa lengo la kuelewa matatizo yao na kuzuia vifo. Jacqueline Macharia, Kurunzi Mashinani.